Kwanza niseme tu kwamba tumepokea taarifa za msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Masikitiko makubwa kwa sababu marehemu huyu alikuwa ni mwenzetu wa karibu sana. Mimi binafsi nimefanya naye kazi miaka mingi tukiwa wabunge sote. Lakini ukiacha nafasi zetu kama wabunge au kama katika shughuli za kiserikali, tulikuwa ni watu wa karibu kifamilia. Kwa hivyo nimeupokea msiba huu kwa mshtuko mkubwa, na hususan kwa sababu tulikuwa naye kipindi chote, hakuumwa. Na kwa maana hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, lakini tunamwombea dua Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema na awape subira familia yake. Lakini kwa kweli ni msiba wetu sote. Kwa hivyo ni mtu ambaye kama nilivyosema, mimi nikimfahamu kwa karibu, ni mtu mkarimu, mtu akisaidia watu. Kwa hivyo imetugusa sote.
Na kwenye uzinduzi wa kampeni zako umekuwa ukisisitiza kwamba endapo Mungu atakujalia ukafanikiwa kuchaguliwa, serikali yako itakuwa na viwanda zaidi. Na amefariki ni mfanyabiashara ambaye alikuwa ni viwanda, kutengeneza ajira. Nafikiri ni pigo kiasi gani kwenye malengo yako ambayo unayo?
Ni pigo kubwa, pigo kubwa kwa sababu yeye ni katika wafanyabiashara waliojitolea kuwekeza hapa Zanzibar. Wamewekeza katika mambo mengi na walikuwa na nia kuwekeza zaidi. Kwa hivyo sisi tunalichukulia hilo kama pigo kwa sababu huyu ni mwenzetu ambaye alikuwa kwa kweli ana dhati ya kuisaidia Zanzibar. Kwa hiyo kwa kweli limetuathiri.
Mwisho kabisa, labda mheshimiwa, unafikiri kwamba wafanyabiashara wa Zanzibar ni kipi ambacho wanaweza wakaiga kwa Mheshimiwa Turki ambaye ametoka hapa?
Kwanza ni mapenzi kwa nchi yao. Mapenzi kwa nchi yao na kukubali kuweka mali zao hapa Zanzibar badala ya kuweka kwengine, lakini kuwa karibu na watu. Huyu bwana alikuwa karibu sana na watu, akiwasaidia sana watu. Na umati huu unaoona hapa si bure, ni kwa sababu ya ukaribu wake na watu wengi na msaada wake kwa watu wengi. Kwa hiyo mimi nasema si wafanya biashara tu, sisi sote kwa ujumla tunapaswa kujifunza kutokana na maisha yake.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا النبي يوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
جميع حوائجنا فاقضيها اللهم أنت لها.
Akizungumza mara baada ya kumalizika dua ya kumwombea marehemu, Rais mstaafu Kikwete amemwelezea marehemu Turki kuwa alikuwa mtu mkarimu ambaye alishirikiana na watu wote pamoja na serikali katika kusaidia masuala mbalimbali ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii.
Na uzuri wa mwanadamu ambaye ni mtu mwema kwamba kwenye msaada hasubiri kuombwa. Alipokuwa anaona kwamba hapa panaweza kuwa panahitajika msaada, marehemu alikuwa anakuja, bana, sasa hivi mna shughuli hii, je, na mimi naweza nikachangia chochote? Ambia chochote utakachojaliwa na Mwenyezi Mungu changia.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kumwombea dua marehemu Turki, lakini pia akawakumbusha juu ya maisha ya kidunia na akhira.
Maisha ya ulimwengu ni maisha mafupi isiyokuwa na maana, ambayo yamezungumzwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wanadamu na viumbe wengine wanaishi katika ulimwengu ambao wenyewe hufat bil makari, umezungushiwa mambo yenye kuchukiza.
Vile vile alikuwa ametusaidia katika miundombinu yote ya kuweza kupatikana markazi yetu ya Dawa na Tabligh. Wakati wote, saa yote nilipohitaji msaada wake, ndugu yangu huyu hajarudi nyuma, iwe usiku iwe mchana iwe wakati wote. Nimepata huzuni mkubwa sana kwa kumkosa ndugu yetu huyu. Alikuwa msaada mkubwa sana kwa ajili yetu.